Aliyekuwa mkuu wa wilaya Hai mkoani Kilimanjaro Lengai Ole Sabaya na wenzake wawili hii leo wameachiwa huru na Mahakama Kuu ya Tanzania baada ya kushinda rufaa ambao walikuwa wameikata kupinga hukumu ya kifungo cha miaka 30 jela baada ya kukutwa na hatia na Mahakama ya Hakimu Mkazi Arusha katika kesi ambayo alishtakiwa ambayo ilikuwa ikihusu utendaji wa makosa ya uhalifu wa kutumia silaha. Uamuzi huo umetolewa na Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Arusha ikiwa leo ni Mei 6 mwaka 2022. Na ikumbuke kwamba rufaa hii ilianza kusikilizwa tarehe 14 mwezi wa pili mwaka 2022. Washtakiwa wengine walikuwa ni Sylvester Nyegu na Daniel Mbura, au unaweza kusema kwamba waleta rufaa walikuwa ni Sylvester Nyegu na Daniel Mbura ambao ndio walikuwa wamekata rufaa hii. Sasa katika uamuzi huu wa mahakama ya rufani, Lengai Ole Sabaya na Sylvester Nyegu watasalia rumande baada ya kesi nyingine ambayo ile inayowakabili ya uhujumu uchumi ikiwa inasubiriwa pia kutolewa hukumu hivi karibuni. Na Daniel Mbura yeye ataachiwa huru moja kwa moja kwa sababu hana mashtaka mengine ambayo yanamkabili. Baada ya uamuzi wa mahakama, ndani ya chumba cha mahakama paliibuka shangwe la wafuasi wa Lengai Ole Sabaya pamoja na ndugu jamaa na marafiki ambao walikuwa wamefika mahakamani hapo. Mimi ni Proti Profit Manga. Unaweza kutufollow katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii ikiwemo Twitter, Instagram pamoja na Facebook kwa majina ya Wasafi FM na Wasafi TV. Pale YouTube tunatumia jina la Wasafi Media.